Na serikali imepiga marufuku mamlaka zake zote kutoa tamko, kulizungumzia ama kulitolea ufafanuzi swala la Faru John hadi hapo taarifa rasmi ya tume ya waziri mkuu itakapomaliza uchunguzi na kutoa ripoti kamili.
Akiwa katika siku ya pili ya ziara ya kikazi wilayani Ngorongoro ambayo ililenga kukagua changamoto za uhifadhi na migogoro ya ardhi na kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Waziri Mkuu, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Ramo Makani amesema kwa sasa hakuna mamlaka nyingine za serikali chini ya Waziri Mkuu zenye ruksa au mamlaka ya kutoa ripoti ya Faru John kwa kuwa swala hilo bado linafanyiwa uchunguzi.
Ripoti hii ya uchunguzi ni mali ya waziri mkuu. Atakayeweza kuitoa ripoti hii nje kwa ajili ya consumption ya kila mmoja wetu ni waziri mkuu. Ieleweke hivyo na taifa zima kwa ujumla kwamba hakuna tunachoweza kusema sasa, hakuna tunachoweza kufanya sasa mpaka uchunguzi unaofanyika chini ya ofisi ya waziri mkuu ukamilike, mpaka waziri mkuu asome, aridhike na taarifa yetu na aweze kuiona taarifa ile inafaa kwa namna gani, na kama kuna maagizo mengine atayatoa baada ya hatua hiyo.
Katika hatua nyingine, serikali imeunda kamati maalumu ya kushughulikia mgogoro wa pori tengefu la Loliondo kwa kuwakutanisha wadau wote muhimu na wenye maslahi katika eneo hili ili kumaliza mgogoro huo sugu uliodumu kwa zaidi ya miaka 30.
Kwa sababu sambamba na kufanya kazi za kawaida za kushirikisha wananchi na wadau wote kuelekea kutatua matatizo haya, ili eneo hili sasa lisiwe na matatizo haya ambayo yamezoeleka muda mrefu, wewe au ninyi mwanze hizo jitihada zenu mnazofanya hizo za kupindapinda ili kukwamisha serikali, ili kuwakwamisha wananchi hawa wema tu wenye nia njema ya kushirikiana na serikali katika kutatua tatizo hili. Hizo nyendo zenu safari hii tutazibaini.
Hali iliyopo haifurahishi na tunatakiwa kurudi katika mahusiano kati yetu sisi kama wananchi na serikali, kati yetu sisi na uwekezaji, lakini kati yetu sisi na wananchi na uhifadhi.
Kwa nataka pia tuwe na timu ya wataalamu siku ambayo tutakuwa na document zote zile tumezikusanya pamoja. Asante, ni maoni.
Faru John alihamishwa kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na kupelekwa katika eneo la Sasakwa. Jamila Omar, Channel 10, Loliondo, Arusha.
Na habari hiyo ya Faru John moja kwa moja ndio inatupeleka mapumziko, lakini kabla ya kwenda huko, basi nikukumbushe kuwa unaendeleza kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ili tuende sambamba katika taarifa yetu za habari pamoja na majukwaa mbalimbali ya mijadala katika mitandao hiyo ya kijamii, hususan katika swali la leo ambalo lenyewe linahoji nini maoni yako kuhusu uamuzi wa serikali ya kuwaanika.